Inawezekana umeshasahau password ya email yako, au labda huenda una mashaka kwamba kuna mtu ana password ya email yako. Usihofu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kubadilisha password ya email yako na jinsi ya kuilinda email yako dhidi ya wadukuzi au isipotee. Hatua ya kwanza, utakuja kuifungua hii email yako. Tuifungue. Baadaye utakuja kubonyeza hapa juu kwenye kona la kulia, tuguse. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye Google account, utakuja kugusa. Kisha utasubiria kidogo imalize kusearch, tayari imesearch. Utapandisha juu kidogo. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye Google password, utapabonyeza. Sasa hapo ukigusa kidogo utasubia kidogo kwanza imalize kusearch, japo itachukua muda kidogo. Sasa hapa itakuhitaji uweke pini ya simu yako, yani lock ya simu, yani jinsi unavyo unlock simu yako. Kuna mwingine waga simu yake anai unlock kwa kutumia uso, mwingine anatumia fingerprint, mwingine anatumia pini, mwingine anatumia pattern. Sasa mimi hapa ngoja niweke pattern yangu. Sasa hapa lazima uonyeshe giza kwa sababu lock ya simu ya mtu ni siri yake, ndio maana hapa wameficha. Haya, baada ya hapo sasa tusubirie ifunguke. Haya, sasa tayari imefunguka. Sasa hii sehemu hii utaweka password mpya na hapa chini utairudia hiyo password. Kwa hiyo ngoja mimi niweke password yangu. Sawa. Sasa hapa ngoja nifiche kidogo kwa sababu si unajua password ni siri ya mtu. Haya, tayari sasa nimeshamaliza kujaza password. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja kubonyeza hapa kwenye change password, kwa nitapagusa hivi, subiri kidogo. Sasa hapa utakuja kubonyeza hili neno limeandika change password, utakuja kuligusa kama hivi. Sawa. Ehe, tayari wamekuandikia kwamba wa password was changed. Tayari hapa tumeshamaliza kubadilisha password. Sasa tunaweza tukarudi nyuma sasa. Unaweza ukarudi nyuma kama kawaida hapo tayari. Sasa tunaenda sasa kuangalia jinsi ya kuongeza jinsi ya kuilinda hii email isije kapotea. Sawa, tunaangalia jinsi ya kuilinda. Haya, unakuja tena hapa unabonyeza. Haya, baada ya hapo tena unarudi tena hapa hapa kwenye Google account. Hapa tunaenda kuangalia namna ya kuilinda ili email isije ikapotea, kwa sababu na wakati tunakutanaga na vitu vingi. Kuna wakati mwingine mtu naibiwa simu, mambo mengi sana. Haya, baada ya hapo sasa kuna hii sehemu sehemu ya juu imeandika add recovery phone number. Hapa inabidi uongeze namba ya simu. Kazi ya hii namba ya simu hii ni kuilinda email yako isipotee. Maana yake ikitokea umepoteza simu au umesahau password na vyote vikapotea, unaweza kuitumia hii namba ya simu kurudisha email yako. Vile vile umesahau password, unaweza ukatumia hii namba ikawa kama msaada, ikakurejeshea vyote, email na password. Sasa watu wengi hapa ndo huwaga wanajichanganyaga. Kuna watu wengi wakishasajili email zao wanasahau kuongeza kipengele cha nini, wanasahau kuongeza email zao za ulinzi, au wanasahau kuongeza nini, recovery email, yani email ya ulinzi, ili kitokea email imepotea iweze kukusaidia kuirejesha. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa kwenye recovery phone number. Kwa hiyo tutabonyeza hapa. Haya, tusubiri. Haya, sasa tutaweka lock ya simu hapo. Mimi nimechora pattern yangu, atasubiria kidogo. Haya, tayari. Sasa hapa ngoja kwanza kidogo. Inabidi sasa uje hapa ili uweke namba itakayokulinda, au kama kuna email pia unayo unaifahamu password yake, unaweza ukaja ukaiongeza hapa hiyo email. Kama hauna email, njoo hapa tuongeze namba ya simu ili iweze kukulinda usipoteze email yako. Kwa hiyo hapa nitaandika namba ya simu ambayo ni 06. Haya, nikishamaliza sasa hapa kuandika namba ya simu hapa, unakuja kusave. Sawa, unakuja kusave hapa. Yes, tayari nimekwisha add recovery phone number. Kwa hiyo hii email hata kama nitaipoteza au hata kama nitaibiwa simu, hata kama nitasahau password, basi hii namba ya simu ndio itakayotumika kunirejeshea email yangu. Basi naomba niishie hapo.